Uwezo ni sifa, kazi huwezi kufanya bila nyenzo, na tupo hapa Meridianbet tunakupa nyenzo za kubetia, option tofauti tofauti, option zaidi ya 300 zinapatikana hapa kwetu tu Meridianbet Tanzania. Naitwa Pweza Martin DJ, nipo na mwamba wa Ilulu Jemedari Saidi Kazumari. Tunazungumza michezo, kinachoendelea Tanzania pamoja na Ulaya. Tetesi zipo nyingi sana, wapo wanaotafuta makocha, wapo wanaotafuta wachezaji na wapo wanaofanya vizuri kwenye mataifa ya Ulaya. Twende tukapate uchambuzi wa kina kutoka kwa Jemedari. Tutakuja hapa kukuelekeza nini ufanye kwenye UEFA Nations League. Kinachoendelea huko ni vita, timu kubwa hazijapata matokeo. Spain mpaka leo wana struggle, Uingereza, Ujerumani. Je, wataweza kufurukuta au wataenda kuangukia pua? Jemedari, Tanzania vipo vinavyoendelea. Watu wanasema Simba inahitaji kocha mwenye mafanikio. Kwa mtazamo wako wewe na uzoefu, ni kipi bora? Ni kocha mwenye CV kubwa au wachezaji wenye uwezo mkubwa? Kwa sababu wapo makocha waliokuja hapa, Sven Vandenbroeck hakuna aliyekuwa anamjua na alifanya kitu. Wewe Jemedari, ungekuwa unawashauri Simba, ungewashauri nini? Kocha mwenye CV kubwa sana au kocha mwenye uwezo mkubwa? Kwa sababu wapo wenye uwezo mkubwa na wana CV kubwa.
Yeah, CV zinatengenezwa kutokana na uwezo wa kocha. Kocha kwanza anaanza kwanza kuwa na uwezo, alafu baadaye anakuja kuwa na CV kubwa. Na CV ni kwa sababu ya mafanikio. Ndio maana tunasema CV kubwa.
Yeah.
CV pia inapatikana kwa kusoma, ndio maana tunasema amesoma hichi, amesoma hiki, amesoma hiki. Lakini baada ya kusoma amefanikiwaje, amepata nini, amepita wapi na wapi. Then ukiangalia CV inakuwa kubwa sana. Alikuja hapa Patrick Aussems, CV yake ilikuwa kubwa, lakini siku anaondoka kwenye mafanikio, mimi ukiniambia yeye na Sven van der Broek, nitakwambia Van der Broek afanikiwa kuliko ni yeye, sio?
Sana. Van der Broek alifanikiwa kabisa.
Ingawa CV zao zilikuwa tofauti. Ya Van der Broek alikuwa anajulikana kwa sababu alikuwa anafanya kazi Zambia pia. Patrick Aussems mimi nimemjua alivyokuja huku, lakini alikuwepo kocha mmoja tu Pierre Kante, yule ndo alikuwa na CV kubwa kuliko kocha mwingine yoyote alikuja hapa.
Leshante ya kutisha, moja ya CV kubwa kabisa kupita nchi hii,
Yes, yule ni kocha mkubwa kabisa ulimwenguni. Kama kocha mkubwa, kocha wa Ulaya mkubwa, then ulimwenguni yule ni kocha mkubwa. Lakini aliondoka hapa, ndo kocha wa mwanzo kuwapa Simba kikombe baada ya misimu mitano ya kutokuwa na kikombe. Then alitoka kwa sababu sio kwamba hakuwa na mipango na Simba, isipokuwa Simba walishindwa ku mahitajio yake. Unajua kocha akiwa mkubwa na CV yake ikiwa kubwa, malipo nayo yanakuwa makubwa kadhalika.
makubwa.
Kwa hiyo ili kufika huko, mimi nadhani Simba kwanza wanapaswa kuwa na wachezaji watakao wana uzoefu Simba. Na kwangu mimi Simba haihitaji sana issue ya ndani, kwa sababu Simba ndio timu ambayo imetuonyesha njia kwamba kwa muda wanaweza wakafika sehemu nzuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Yaani sasa hivi wanaenda kuchallenge, hawaendi kushiriki.
Yes, kwa hiyo wanatafuta waitengeneze timu yao kwa sababu mashindano washashiriki haya mara tano mfululizo na wamekwenda quarter finals tatu, wana experience ya kutosha, experience cuts across wachezaji, viongozi na watu wengine. Kwa hiyo wanajua sasa kumbe kuna sehemu tulikuwa tukifika tunakwama. Kwa nini? Kwa nini tunakwama robo finali tu? Maanake sisi tuna timu ya kutoka group stage alafu kwenda mpaka quarter final. The way forward hatuna. Tunahitaji wachezaji wa namna gani? Tunahitaji mwalimu technician wa aina gani, tactician wa aina gani kutuvusha hapo kwenda kwenye hatua.
Turudi kwa mtani. Yanga ameonekana msimu huu ni bora, anacheza vizuri, ila iko kasumba ya nchi nzima kusaini wachezaji miaka miwili miwili, wachezaji wana perform, wachezaji baadaye wanaondoka. Ukiangalia wachezaji wanaotegemewa Yanga wapo wanaotajwa wanahitajika sehemu fulani. Ukimwangalia Mayele, Bangala wanasema anahitajika alipotoka. Unaona hii Yanga ilivyo sasa hivi na wachezaji hao wanaotegemewa sasa hivi, kama itatokea wataondoka, unaona kabisa Yanga wanaweza kureplace hawa watu wanaotoka.
Yes, kwanza Yanga wamecheza vizuri kwenye ligi ya ndani, no doubt hiyo kila mtu anajua kwamba wamecheza vizuri, na the problem ya Yanga ni sio ligi ya ndani. The problem ya Yanga ni mechi za kimataifa. Na product uliokuwa nao sasa hii, hata hii ukiichukua uipeleke kwenye level ya kimataifa, maana yake utahitaji kuongeza watu. That's clear and everybody knows kwamba Yanga hii inayocheza vizuri ni kwa sababu tunacheza ndani kwenye mashindano yetu ya ndani, then we are okay. Tunaweza kumfunga Kagera Sugar, tunaweza kumfunga Polisi, unaweza ukamfunga Namungo, unaweza kuja ukafunga Geita. Lakini sasa utakapokwenda kwenye level ya kimataifa hakuna Geita tena, hakuna biashara, levels zinatofautiana.
Jemedari, hapo hapo tukigusia, umesema uongezwe watu na zipo kelele, naona tulimaliza hili mapema. Amezungumza sana Dick Job na ni nzuri, uliuanzisha mjadala wenye mashiko, ingawa kutag moja kwa moja, ila ukimwangalia Dick Job kimo chake na pia Bakari Nondo yupo striker aliyekuja kucheza hapa, akasema Bakari sio beki mwenye roho mbaya, yani ni defender mzuri ina roho mbaya, ana roho mbaya. Unaamini Yanga wanahitaji kuongeza mtu katikati kwenye mashindano ya kimataifa au huu ukuta waliokuwa nao unaweza ukawavusha?
Sio mmoja.
Yaani ukisema mtu manake anatakiwa aongezwe mmoja, sio mtu mmoja.
Wanaye ninja kwenye benchi.
Sio mtu mmoja, wanahitaji kuongeza watu ambao wanaweza wakawapeleka wakafika mbali kidogo. Unajua unapoiona Simba ikiprogress kwenye mashindano ya kimataifa, wewe ukiwa Yanga obviously unataka Yanga nayo iprogress ifike hatua hiyo.
Kabisa.
Sasa unajaribu kuipima Yanga yako uliokuwa nayo na Simba iliyo progress kufika hatua hiyo, ukiiweka kwenye mzani wanalingana.
Hatua ile.
Kwanza jianze kujipima ndani.
Pound to pound unaona kabisa kuna tofauti.
Yes, pound to pound. Usiona kama ukiona kuna shida basi anza kuitengeneza timu yako ili walau ifike pale Simba ilipo.
Alipo Simba.
Basi kutoka hapo ndio utaanza kujua kumbe na mimi naweza kwenda kwenye group stage nikaenda nikafika quarter final. Lakini kama ukiona ina mapungufu, watu wanapima vibaya, watu wanapimia ndani kwamba mbona ndani tunawafunga Simba. Yes, unaweza kuwafunga Simba, hakuna shida yoyote.
Mafanikio ya.
Hata Real Madrid wanaochukua vikombe vya Ulaya muda mrefu, lakini wakicheza nani wanafungwa na Elba, wanafungwa sio na nani, Celta Vigo, wanafungwa tu.
Alikuwa na struggle. Miaka mitatu ana bingwa mmoja wa ndani.
Yes. Kufungwa hakuna shida yoyote kwenye ligi ya ndani, lakini sasa pia kwenye mashindano ya kimataifa kuna differences zipo, kuna hatua ya mtoano. Yaani ukifungwa umeondoka ligi, unafungwa leo, kesho utaendelea, utakusanya point, utakuwa bingwa. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa yana stages za kutoana, ukipigwa home and away au ukipoteza moja, off you go. Yanga hii ilipoteza hatua ya awali tu kwenye Champions League na wakatoka. Kwa hiyo lazima watengeneze timu ya kwenda. Yes, Bakari na wengine wanaocheza kwenye mpira wa Tanzania. Look at Abdi Banda. Maneno aliyoyasema wakati Simba wamecheza na Mtibwa, mimi niliwahi kusema kwamba watu wasiyachukue haya maneno in a negative way, lakini alikuwa anapeleka message.
Na Mtibwa. Yeah. Kabisa.
Unajua mpira una ukatili, sisemi ukatili, yani kuna usela fulani hivi wa kimpira unatakiwa uwe nao mchezaji, yani kuna hali ya kiuchezaji unatakiwa uwe nayo.
Wanao.
Banda has it, ila watu hawataki kuikubali.
Hautaki
Hautakiwi kuwa mwepesi. Ndio maana huyo striker uliomsema alisema Bakari mchezaji mzuri, lakini anapaswa kuwa mkatili.
ana roho mbaya.
Strong defenders wote wanakuwa na longo.
Ndio maana leo tunamuongea Nadir Haroub Cannavaro, tunamuongea Kelvin Yondani, wanatajwa sana kama madefender bora kupita nchi, wakina Boni wote aina ya uchezaji wao.
Yes. Na nyinyi mnataja wachezaji hawa ambao ni wa level yenu, lakini ukirudi nyuma ya wao watu mzee, kulikuwa na madefender hapa, unapita mbali unaogopa kupitia.
Mtu anaitwa polisi kwa sababu ya shughuli yake. Bado tunazungumza mpira wa nchi jemedari. Ziko timu Simba na Yanga wanaonekana wamekata tiketi. Bado kuna mkanganyiko. CAF wametangaza tarehe yao rasmi ya kupeleka majina ya timu. Kwetu inaonekana timu moja itapatikana Julai 2, akati CAF tarehe 30 ndo wanapeleka majina. Hapa ni shida inakuja wapi? Ni TFF wana shida au ni bodi ya ligi? Au ni ratiba imeuia ugumu kutokana na mashindano ya kimataifa? Yaani turekebishe wapi uli mkanganyiko usitokee, kwa sababu kama Coast hawaelewi kama watakuwepo au hatakuwepo, au ratiba itarudi nyuma, bado wapo wana heng heng juu juu. Nini hapa kifanyike?
Huwezi kutofautisha TFF na bodi ya ligi kwa sasa, kwa hali ilivyo sasa. TFF ndio bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo cha TFF kilichoundwa kwa ajili ya kusimamia ligi za TFF, na ndio maana moja kwa moja automatically CEO wa bodi ya ligi sio mkubwa kuliko ni katibu wa TFF.
Ni kama kamati ya mashindano kabisa.
Sawa, wakati katibu wa TFF ni CEO wa TFF.
Fair.
Kwa hawa ni CEOs wawili, lakini mmoja anaripoti kwa mwingine. That shows kwamba kuna mtu mkubwa kuliko ni mtu mwingine. Kwenye ratiba ndio TFF wanatoa kitu kinaitwa calendar of the year ya mashindano yao yote, na kalenda ya mwaka huu ilikuwa inatoa, ya msimu huu ilikuwa inatuonyesha mwezi wa 5 ndio mashindano yote, na shindano la mwisho la TFF huwa ni fainali ya FA.
No, ligi inaisha. Yote yanaisha.
Sio? Kwa hiyo ndio ilitakiwa ifanyike. Ndio maana tukienda kwenye fainali ya FA baada ya hapo kutakuwa na shindano lolote. Mashindano mengine yote yanapaswa kuwa yamekwisha. Lakini TFF kwa maana ya bodi ya ligi ndio wanapaswa kutujibu, au TFF wanapaswa kutujibu kwa shindano hili linalotuchelewesha. Usajili unatakiwa kufanyika kufika mwisho, sisi hatujamaliza. Unaona shida ilipo hapo?
Hatuoni kuna mashindano mengi yanachomekwa katikati, mfano shindano la Mapinduzi.
Wenye shida sasa.
Kuna haja gani ya hizi timu? Mimi naamini hizi timu ni kubwa, zina vikosi vipana. Kuna haja gani hizi timu kusqueeze ratiba kwa ajili ya kupisha Mapinduzi?
No, mimi si zungumzie Mapinduzi. Mapinduzi has been there siku zote. Msimu uliopita Mapinduzi ilikuwepo, tulimaliza mapema.
Bado tulichelewa, ni COVID ilitubeba.
Nyuma, yes, lakini nyuma yake tulimaliza mapema. Nyuma yake ili tatizo lilikuwepo. Shida ni kwamba sasa hivi ulio angalia, zamani ulikuwa unafanya hivi, bodi ya ligi wanaahirisha mechi moja ya Simba na Yanga, yaani Simba anataka kucheza na mtu mwingine, afu Yanga anataka kucheza na mtu mwingine, kuna mechi inayofuatia, wanaahirisha zile ili wakacheze mechi yao.
Mwingine ufuatia
Zamani tulikuwa tunasema kwamba kwa nini unaahirisha mechi, ni wakaona hapana. Sasa kuna kitu wanakifanya. Mechi wakati unakuja kucheza Simba na Yanga, wanawapa distance kubwa wasicheze mechi zao.
mzawe
Alafu tunakuja tunabeba watu wetu kutoka kwenye national team, tunasimamisha ligi.
Tunasimamisha ligi, tunasimamisha na ngoja bwana, watu waende national team. Hivi ndo katika vitu vina prolong hii habari ikawa ndefu, wala sio mashindano ya Mapinduzi. Mapinduzi yako inatakiwa unaposet kalenda yako unajua kuanzia tarehe 31 Disemba mpaka tarehe 13 Januari una Mapinduzi.
Kuna mapinduzi
Sasa kama huwezi kuplani kitu ambacho kipo, wewe kitakusaidia nini kingine? Yaani you have the plan na kitu hiki kipo fixed. Wewe unatakiwa uplani within na hicho kitu kiwe ndani yake. Wanaweza kufanya hivyo, lakini sasa ku execute ile plan ndio tatizo, tunaenda mpaka huko. Mimi nafikiri kwa nini unafikiri unajua hiyo tarehe imepelekwa mbele ya finali ya FA?
ya final FA.
Kwa sababu kuna ligi inaendelea.
Ndio ligi inaendelea ya.
Kama usingekuwa na ligi, maana yake finali ingerudishwa chini.
Ingerudishwa nyuma.
Kinachotupeleka mbele sasa sio FA, kinachotupeleka mbele ni ligi. Na ligi, mimi nikwambie, ukitaka kujua sisi tuna matatizo kidogo, ligi yetu ndio ligi pekee yake duniani inachezwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu inaanza tena.
Alhamisi, Jumamosi.
Ligi yetu ndio inachezwa hivyo. Lakini bado tunaenda mpaka kalenda inapita, sisi tunacheza. Kwa hiyo there is a problem somewhere, watu wanatakiwa warekebishe.
Kipo cha kujifunza hapa, kuna problem somewhere unatakiwa ujirekebishe. Mfano mimi nilichongamua hapa, naangalia ligi ya Algeria, ligi ya Misri, ligi ya Morocco. Kuna muda wanafaidika ligi yao kutokusimama kutokana kuwa wachezaji wengi wa kigeni. Timu ya taifa inapoitwa, wachezaji wengi wanatoka nje, wanafaidika. Kama sasa hivi Algeria leo Algeria wanacheza mashindano ya kimataifa, ila ligi ya Algeria bado inapigwa. Tufanye nguvu, tuweke jitihada, wachezaji wengi waende nje, tufaidike na hili. Weka nguvu, weka jitihada. Nyota 149 nyota 10 leli. Hapo kama una simu ya kawaida utaweka nguvu, Meridianbet watakupa nguvu zaidi. Ungana nasi hapa, naenda kupa bashiri, hatutazichambua, ila naenda kumwambia jemedali haweke tu mzigo wake kati ya Uingereza na Italy, nani anakufa? Hungary na Ujerumani. Jemedali, Uingereza, Italy.
Nitakwenda na England.
England hajapata matokeo kwa Nations League mpaka sasa hivi.
Yes, lakini ana potential talents nyingi.
Hungary na Ujerumani.
Hungary na Ujerumani, ndachukua Hungary.
Hungary alifaidika kumfunga Uingereza, leo anaenda wiki hii anaenda kucheza na Ujerumani. Vita inaenda kupigwa hapa. Vita yetu sisi tushaimaliza. Ufundi, mbinu zote jemedari ameenda kuambia. Tumeuzungumza mpira wa Bongo vizuri mno. Mpira wa hapa Tanzania, ligi yetu kivyetu vyetu. Ligi imechelewa kuisha, FA inachelewa kuchezwa, ila Meridian hatuchelewi kukupa hela. Naitwa Pweza Samati DJ, nilikuwa na mwamba wa Ilulu Jemedari bin Kazumari.